Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri tarehe 18 tulikuwa pamoja hapo, tulikuwa kama watu 10 hivi, tulitoa kero, lakini kero zililingana lingana tu. Sasa mabarabara, mashimo, umeme, yote tu saizi moja tu. Mkuu wa Wilaya, mimi leo sina kero, kwani kazi ilianza mara moja. Tuliondoka kweli, tukaenda maeneo ambayo tulikuwa tumeyataja, ikiwemo la kwangu ambalo lilikuwa linaniumiza sana, lile daraja maji kuyapitisha kwenda la Nzungu, hapo katikati ilikuwa ni shida, lakini tulikuwa bega kwa bega na wewe mpaka na wakandarasi kwa wakamata kwa wapelekako, mpaka na mshahara akaja akashuhudia na akatupa utaratibu wa kazi za kuanza. Leo kweli mkuu wa wilaya, chuma vipo hapo umeviona viko kazini. Sasa tunatoa shukrani mkuu wa wilaya, tunashukuru sana kweli, kazi ikienda hivi mkuu wa wilaya, na ninakupongeza hivi, basi nilikuwa naomba miaka 5 chukue fomu. Oh, mimi mwenyewe nitakulipia, mimi mwenyewe nitakulipia fomu hiyo, uchukue ubunge na uwe waziri wa makazi na maendeleo. Hiyo mimi ndio naisema leo. Mkuu wa wilaya iandike hiyo. Miaka 5 si kesho tu. Kwa kazi unazofanya hivi tumeziona.
Hoja yangu mimi ni kuhusu mkopo wa walemavu. Tumehangaika sana mheshimiwa, mpaka sasa hivi nimekosa hata tumaini. Kwa nini nisipate hii haki ya Mama Samia? Mama Samia amesema hata mlemavu mmoja mmoja anaweza akakopa na dhamana ninazo. Why don't I get this loan? Naumia sana mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini sikutegemea kupata mkuu wa wilaya kama wewe. Hakika leo ndio maana nimekawia sana kutoka pale mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilikuwa naangalia ni mkuu wa wilaya wa aina gani. Nimekupenda mkuu wa wilaya, na tunashukuru kupata mkuu wa wilaya kama huyu, ni bahati. Sasa mimi naumia sana kukosa haki ya mama. Nikisikiliza kwenye vyombo vya habari wanasema walemavu, you are able to run yourself. Niko naweza, kwani mimi nina ulemavu kwenye akili? Akili yangu iko pure, ulemavu uko kwenye miguu tu, na ninaweza nikafanya biashara hata kuzidi mtu mzima.
Sawa. Na ulitaka kukopa kiasi gani?
Mimi mheshimiwa, nilihitaji nipate shilingi milioni 8 nimalizie ile nyumba. Basi nina uhakika deni nitalilipa vizuri kabisa, sina wasiwasi kuhusu kurejesha mikopo.
Hoja yako ni ya msingi, lakini ndugu zangu wananchi, serikali kupitia Mama Samia kama alivyosema mwenzetu imetoa utaratibu wa kukopesha wananchi katika makundi matatu: kundi la wanawake, vijana na wenye ulemavu. Kundi la wanawake umri wao ni kuanzia miaka 18 mpaka anapokufa kama ana biashara yoyote, na wataalamu wakijiridhisha kwa masharti na vigezo vilivyowekwa, anaruhusiwa kukopa mkopo baada ya tathmini kufanyika. Vivyo hivyo kwa kundi la vijana, lakini kwa kundi la vijana ni miaka 18 na ikaongezwa mpaka miaka 45. Na mnakumbuka hapa katikati mikopo hii ilisitishwa. Na ni kwa nini ilisitishwa? Utaratibu wa utoaji mikopo wa awali ulionekana una changamoto. Wakopaji wetu wengi walikuwa wakikopa fedha hizi wanakimbia. Sasa baada ya serikali kuona changamoto hizo, na hasa kwa vijana walikuwa wanatukimbia sana, Mheshimiwa DC akichukua mkopo hapa anahamia Tunduma, anahamia Mara, anahamia sehemu yoyote anayotaka kwenda kuanzisha maisha. Sasa kutokana na changamoto hiyo, serikali ikaona iweke utaratibu mpya wa utoaji mikopo hii, na kuna masharti ambayo yamewekwa kwenye hii mikopo, lakini kwa kundi la wenzetu wenye ulemavu kidogo yana unafuu, lakini unafuu ule hauzuii kufuata taratibu. Lazima kwanza uwe na biashara.
Na tathmini inafanyika na ndugu zetu maafisa maendeleo ya jamii ambao ndo wanasimamia kwa niaba ya mkurugenzi. Kwa hiyo kama tathmini hizi zimefanyika, ndugu yangu Mrasi, na ikaonekana kwamba kuna shida, lazima tufuate utaratibu uliowekwa na serikali. Kama nilivyoeleza kwamba kumekuwepo na changamoto kwenye ile mikopo ya awali, na hizo taratibu ndugu zangu ni lazima tuzifuate. Hii ni hela ya serikali, ikipelekwa kwako, ukikopeshwa lazima uirejeshe kwa minajili ya watu wengine pia kupata mikopo hiyo. Nikirudi kwa ndugu yangu Mrasi, anasema anataka milioni 8 akamilishe nyumba. Utaratibu hauturuhusu kukupa fedha ukakamilishe nyumba ili kusudi uweze kupangisha. Mimi nakushauri tu ndugu Mrasi, uje tena ofisi ya mkurugenzi, utawakuta wataalamu wabobevu waliobobea kwenye sekta hii waweze kukushauri vizuri, na mimi nitalisimamia hili ili uweze kupata kiasi cha mkopo ambacho kitakuwa kimefanyiwa tathmini kwa kuzingatia vigezo na masharti yaliyowekwa na serikali yetu.
Ushirikiano huo ambao umetupatia ndio umezalisha matokeo haya ya utatuzi wa kero zenu. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haina mbambamba, na Mheshimiwa Rais ametuelekeza hataki siasa. Kero tunapozichukua tunatakiwa kuzitatua, na sisi tuko tayari kutekeleza maelekezo hayo. Ndio maana baada ya kusikiliza tumewaita ninyi, ni mabosi wetu, na mimi kwa dhamana ya serikali ndiye msimamizi wa shughuli yoyote inayohusu jamii ya Wanakahama. Niwaahidi kwa niaba ya wenzangu, tutayasimamia kuhakikisha yote tuliyoahidi yana. Dr. Samia wewe. La mwisho, Tume Huru ya Uchaguzi imetoa ratiba ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa aina tatu. Ngazi za kata tutawachagua waheshimiwa madiwani, ngazi za majimbo tutawachagua waheshimiwa wabunge, na ngazi ya taifa tutamchagua rais sambamba na mgombea mwenza ambaye baada ya uchaguzi ndiye atakayekuwa msaidizi namba moja wa Mheshimiwa Rais kwa maana ya makamu wa rais. Dr. Samia wewe! Ni imani yangu wana Kahama hatutafanya makosa. Ni imani yangu wana Kahama tunajua ni nani ambaye tumekuwa naye wakati wa jua na ambaye sasa